مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا.
Hadi ya nne. Twende mwalimu wangu.
Ye, nimefika mwalimu.
Ndio, ndio,
Alkarim. Sura ni ya 112 inasema bismillahi rahmani rahim, sema sema sema.
ndio, ndio, naam, ndio. Sema, sema. Huyu ni Mtume Muhammad anaambiwa sema.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja tu,
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
ndiyo. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote, kwanza kwa kumwabudu, pili kumuomba na pia kumtegemea.
kwa kumwabudu, kumwomba na kumtegemea.
Twende mwalimu wangu.
Hakuzaa, hakuzaa wala wala hakuzaliwa.
Ati alafu hey, hey. Huyu ndio Mwenyezi Mungu na ambaye sisi Waislamu tunamwabudu. Tunaabudu Mungu mmoja. Mpe mzee, maliza.
Inamalizia kwa kusema wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hey. Kwanza huwezi ukasema unafanana na Mungu, maana mimi na wewe mzee hatufanani. Kwa hiyo Mungu na ambaye tunamwabudu ni Mungu mmoja. Je, wewe unaabudu Mungu mmoja?
Ndio,
Unamwabudu huyo Mungu mmoja?
ndio.
Ah, umefanya vizuri sana, maana hata sisi Waislamu tunamwabudu huyo Mungu mmoja. Hii mkutano tumeweka hapa ili watu waweze kujua Mwenyezi Mungu, tena waweze kujua huyu Mwenyezi Mungu anafaa afanyiwe nini, aabudiwe. Maana Qur'ani, hebu nipe Qur'ani 50:56. Qur'ani 50:56
Niko hapa mwalimu, 50 50 na sita Alkarim.
na sita, ndiyo inasema nini?
50
51:56,
51 56 mwalimu.
ndiyo,
51 56.
ndiyo,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
changamka, ndiyo,
Sawa mwalimu. 51 56 inasema sikuumba majini na watu
ndiyo. Hebu mzee sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema sikuumba majini na watu.
ila ila wapate kuniabudu.
Hey, ndiyo. Hebu mpe mzee hayo maneno, mzee unayonaje? Mungu anasema sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Wewe unaamini hivyo kweli mzee? Unamwabudu Mungu?
Mimi namwabudu,
Kanisa gani unaenda?
naenda PCA.
PCEA, PCEA. Kweli kabisa. PCEA. Katika huko PCEA wanaabudu Mungu mmoja ama 3 in 1? Maana kuna wengine walileta elimu wakasema 1 plus 1 plus 1 is equals 1, lakini wakati mimi nikiwa shule nilisoma 1 plus 1 plus 1 is equals 3. Sasa hao wanasema Mungu ni mmoja ndani ya utatu. Wanasema God the Father, God the Son and the God the Holy Spirit. Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho. Unaamini hivyo mzee?
Naamini namna hiyo.
God Mungu watatu. Eh?
Eh, ndio.
Eh? Unaamini hivyo kabisa?
Sawa.
La ilaha illallah. Si unaona sasa? Ndio maana tumekuja hapa, ndio ili tufunzane, watu wajue Mungu ni mmoja, na hii ndiyo kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote walikuwa wanafanya, kulingania watu wamjue Mungu mmoja, kwa sababu watu walikuwa wanaabudu miungu tofauti. Na hii mzee haikuja saa hii, ilikuja na mtu anaitwa Namrudha. Nimrod. Ukisoma Biblia utasikia jamaa alikuwa anaitwa Namrudha. Nimrod ndiye alianzisha hii, akasema yeye ni Mungu na watu wakaanza kumwabudu. Ila huyu jamaa anaitwa Namrudha alikuwa na mke na ambaye alikuwa anaitwa Semiramis, na kwa uwezo wa Allah hawakujaliwa kupata mtoto. Huyu Namrudha, siku zikaenda, siku zikaenda, huyu Namrudha ikafikia mahali watu wanamwabudu yeye ndiye Mungu, na wakaendelea na hiyo itikadi ya kumwabudu yeye ndiye Mungu. Siku zikafika, Mwenyezi Mungu, Ibrahimu akaenda kwa Namrudha. Msikiliza vizuri, Ibrahimu akaenda kwa Namrudha, maana kule kulikuwa na njaa.
Akamwambia Namrudha, tunahitaji chakula. Ibrahimu anamwambia Namrudha, tunahitaji chakula, maana kule tunaangamia. Basi Namrudha akamwambia, kama wahitaji chakula hapa, kwanza unisujudie, maana mimi ndio Mungu. Ibrahimu akamwambia, wewe sio Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu hulitoa jua mashariki na akalipeleka magharibi. Kama wewe ni Mwenyezi Mungu, basi litoe magharibi ukalipeleke mashariki. Namrudha akaona aibu, akasema jeshi lake litoke liende lipige mishale juu limwangamize Mungu wa Ibrahimu. Na Ibrahimu akatoka akaenda. Baada ya kwenda, wale jeshi wote walienda wakatupa zile mishale zao. Baadaye Mwenyezi Mungu akatuma mnyama mdogo ambaye anaitwa umbu. Umbu akakuja wakaua jeshi wale wote, na kwa uwezo wa Allah umbu mmoja akaweza kufika mpaka kwa nyumba ya Namrudha, akaingia kwenye tundu la pua, akaingia ndani. Mwenyezi Mungu akampa uhai, akaingia mpaka kwa ubongo. Namrudha alikuwa anaita bodyguard, anamwambia nigonge fimbo ya kichwa, maana ule umbu akifanya mabaya hivi, Namrudha anasikia kichwa kinaruka. Zikaenda siku baada ya siku mpaka Namrudha akakufa kwa ile kugongwa kichwa, Namrudha akaweza kufariki. Akabaki bibi yake anaitwa Semiramis. Huyu Semiramis, shetani akakuja akamshawishi, akamwambia, yeye Semiramis, watu watakuuliza Mungu wao ameenda wapi, na Mungu wao ni Namrudha, wakikuja utawaambia vipi? Ndipo Semiramis akamwambia Ibilisi, mimi nitakusujudia nawe utaweza kunipa maarifa na ambayo nitaweza kukupa umma wangu. Akamsujudia. Ibilisi akamwambia, unajua nini? Watu wakikuuliza waambie Mungu kaenda kutengeza jua, na watu wakaamini. Siku ya pili akawaambia Mungu kaenda kutengeza jua. Siku zikaenda, watu wakiamini Mungu yuko kwa jua, anatengeza jua. Unaona eh? Siku zikaendelea. Basi yule Semiramis hakuwa anapata mtoto. Kulipita Yahudi moja katika huo mtaa. Yule Yahudi baada ya kupita katika ule mtaa akaweza kuingia kwa Semiramis, wakafanya vile walivyofanya. Yule Semiramis akapata mtoto, na baada ya kupata mtoto ikabidi sasa akuwe na wasiwasi mwingine wa kuambia watu mtoto katoka wapi. Ibilisi naye akakuja akamwambia, nisujudie, basi nitakwambia vile utakavyoambia umma. Basi Semiramis akamsujudia, na Semiramis akaambiwa na Ibilisi, basi wewe utaambia watu hivi, wewe ulipokuwa umeamka asubuhi, miale ya jua ilitoka kule ikakupiga, basi ukawa mjamzito na ukaweza kupata mtoto, na ambaye mtoto huyo aliitwa Tamuze. Yeremia 8:14. Twende mwalimu wangu, ndio mwalimu uweze kupata mafundisho. Hii mambo ya Trinity haikuanza saa hii, ilianza kitambo. Nisomee Yeremia 8:14. Ndio.
Yeremia 8 Yeremia 8:14.
14. Ndio.
Yeremia 8:14. Yeremia 8:14, mwalimu, nimefika.
Ndio.
Inasema, mbona Oh, ni Ezekieli.
Ezekiel 8:14.
Ezekieli mwalimu.
Ndio.
Ezekieli 18.
Ndio. Ezekieli 8:14.
Ezekieli 8
14. Changamka mwalimu.
Niko hapo 8:14.
Ndio. Namuona ndugu yangu. Jambo ndugu yangu. Wewe njoo.
Ezekieli 8:14.
Njoo nisalimie tu. Salamu muhimu. Salamu muhimu tu. Salamu muhimu tu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Mimi naitwa Omar. Mungu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Je, wewe?
Mimi Kristiano.
Mkristiano ama Mkristo?
Christian.
Christian. Hebu nipe 3:15. Usiende, subiri tusikilize andiko hapo. 3:15 Petro wa kwanza. Ndio.
Petro wa kwanza 3.
Ndio.
Petro wa kwanza 3:18.
3:15.
3:15.
Ndio.
3:15 Petro wa kwanza inasema.
Inasema nini?
Inasema walakini.
Ndio.
Walakini.
We 3:15.
3:15 niko hapo mwalimu.
Ndio.
Nanyi Haya,
Inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye tumaini lililo ndani yenu kwa hofu.
Kumi na ngapi?
3:15.
3:15.
Ndio.
3:15.
3:15.
Ndio hiyo, wa pili ndio hiyo.
Ndio.
Je, tuangalie 3:15.
Jambo ndugu yangu. Jambo ndugu yangu.
Jambo baba.
Hivi siku hizi wala kuita nani?
Hillary.
Hillary. Hillary Clinton ama nani?
Bill Gates.
Bill Gates. Wow, kuna jina la Bill Gates. Mashallah.
Inasema Inasema
Ndio. Ndio.
Mwe tayari, Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu, Nanyi.
Muwe tayari. Ndio. Ndio. Kwa upole na kwa hofu. Ndugu yangu, mimi nataka uende pale uniulize swali moja tu. Siwe ni Mkristo?
Acha siwacheni ndiye hivi kidogo nirudi.
Ukiona noti moja 1,000 hapa, utaiwacha uende alafu urudi?
Kata kata.
Ataanguka. Ataanguka.
Utaichukua eh? Basi hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Enda pale dakika moja. Maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ataanguka.
Kwa rafiki. Haya basi. Walimu wangu, Mpe mzee.
Niko baba.
Mzee, unajua wazee, Biblia inasema tuwape heshima. Kwanza mzee mwenye mvi mpe heshima. Sisi kwanza tunakupa heshima kwa uwezo wako wa kutoka pale kukuja mpaka hapo. Uko na swali na ambalo unaweza uliza Waislamu, swali na ambalo linakusumbua.
Raha sina.
Una swali? Mzee wangu, unamjua Yesu?
Namjua.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Aha, si unaona? Yesu unasema ni mwana wa Mungu, ila sisi Waislamu tunasema Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Hebu mpe mwalimu wangu usikilize hiyo andiko 17:3.
17:3 kitabu ni cha Yohana.
17:3. Maana mzee anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
17:3 kitabu ni cha Yohana kwa mwenye kuandika.
Ndio.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Hebu mzee sikiliza, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe, Mungu wa pekee na wa kweli,
Mungu kwanza ni wa pekee na ni wa kweli,
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
ndio Mpe mzee.
Anayo.
Mzee, umesikia? Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu sio mwana wa Mungu, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wewe unasemaje mzee?
Haya haya tu nimekuambia.
Ni mwana wa Mungu eh? Haya, kati ya Mungu na Mariam nani kamzaa Yesu?
Mariam ndiye alimzaa.
Haya, kinachozaliwa na mwanadamu kinakuwa nini? Kinachozaliwa na binadamu kinakuwa nini?
Inakuwa binadamu.
Kinachozaliwa na mbuzi kinakuwa nini? Kwa hivyo Mariam alimzaa nani?
Alimzaa Yesu.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa na nani?
Lakini Yesu hakuja bila kusema.
Eh?
Alizaliwa na Mariam, si ndio?
Alizaliwa na Mariam ndio.
Alikuwa na Bwana.
Nani Mariam? Kuna bwana alikuwa ananyemelea. Hebu Mwanzo Mathayo 1:20 Mathayo 1:18. Kuna mzee alikuwa anamtaka lakini akakuja akapata du, ako na mimba huyu. Soma hiyo andiko.
1 1:18 niko hapa, inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
18. Ndio. Hebu sikiliza mzee, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake alikuwa, ukisikia kuposwa, kuna jamaa alikuwa anarusha rusha mistari, lakini hakuwa amemuoa. Alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Kabla hajakaribiana,
Yaani kabla hawajakaribiana
alionekana kuwa na mimba
alionekana kuwa ana mimba
kwa uweza
Ndio.
wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu, mimba yake Mariam mwenye alibeba Yesu ilikuwa ya uwezo wa Roho Mtakatifu, sio ya mwanaume.
Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni nani? Maswali mazuri haya. Roho Mtakatifu ni nani? 4:24, kitabu ni cha Yohana.
4:24 Yohana.
Ndio.
4:24 Yohana Mtakatifu.
Ndio.
4:24 ni kwa mwalimu. Inasema.
Ndio. Alafu kwanza, hebu mpe mzee kwanza kidogo. Kwanza mzee, ukisikia roho, Mungu ako na roho saba.
Kuna roho na ambazo Mungu amezituma, kuna roho ya binadamu na ya wanyama, kuna roho za ndege, kuna roho za malaika. Kwa hivyo hizi roho zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Kwa hivyo hizo roho zote ni za Mwenyezi Mungu. Hebu soma hiyo andiko.
Inasema Mungu ni roho.
Ndio. Mungu ni roho. Mpe mzee. Umesikia Mungu ni nani?
Roho.
Mungu ni roho. Kwa hivyo huwezi ukasema Mungu ndiye alimzaa Yesu. Mungu alituma roho ili aende kwa Mariam ili Mariam azaliwe. Qur'ani 3:45. Hapa ni mafunzo. Mafunzo tu, mafunzo bora tu, bila kutusi mtu, bila kukejeli, watu waweze kuelewa. Qur'ani 3:45.
3:45 Al-Karimu inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Naam.
Kumbukeni waliposema malaika,
Hebu sikiliza mzee, hapa malaika wanasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
ndio, kama vile tumeona Yusufu hakumguza Mariamu, ya kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingilia.
litokalo la kuambiwa, ndio, zaa, ndio,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwana wa Mariamu. Kwa hivyo ni neno lilitoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, kitu ikue inakuwa. Si alisema dunia ikue? Mzee wangu ongea na maiki nipate raha duniani. Si alisema dunia ikue? Eh?
Ndio.
Akasema mbingu zikue, si ndio?
Ndio.
Akasema maji na yajitenge, yengine yaende angani na yengine yabaki chini, si ni kweli? Hivyo ndivyo kuzaliwa kwa Yesu kulivyokuwa, kwa sababu Adam na Hawa, Adam kwanza aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Nataka nikupe mifano minne. Adam aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kuumbwa akatolewa ubavu, mwanamke akapatikana. Baada ya mwanamke kupatikana, Mwanzo 4 aya yake ya kwanza ikasema Adamu akamwingilia Hawa, wakapata wana wawili, Kaini na Abel. Hiyo ni kitu cha ngapi sasa? Adamu ameumbwa, ametolewa ubavu, tena wameingiliana, wamepata mtoto. Unaona mambo ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu sasa la kushtua sana, Yesu kazaliwa bila ya baba. Yaani kazaliwa tu ni mama tu, lakini baba hakuna. Alafu kuna mwingine, Waibrania 7 aya yake ya kwanza. Hebu sikiliza huyu naye utaniambia namna gani. Waibrania 7:1.
7:1 kitabu cha Waibrania.
Ndio.
Kwa maana Melkizedeki, Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu,
Ndio. Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu,
aliyekutana na Ibrahimu
aliyekutana na Ibrahimu
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
ndio, ndio, ndio.
Tafsiri la jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Tafsiri ya jina lake ni mfalme Kwanza huyu jamaa anaitwa mfalme wa haki, ndio, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba,
Hebu mzee sikiliza, huyu hana baba, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Kwa hivyo hapa mzee, usije ukastajabia ati Yesu kwa ajili amezaliwa kwa roho. Kuna wengine na ambao wamezaliwa vivyo hivyo, maana hata Isaka alizaliwa kwa roho. Bwana, tusiite Isaka mwana wa Mungu, maana hakuna Ibrahimu mahali alicheza Isaka akazaliwa. Maana Mungu alimtuma malaika wakaenda wakamwambia Ibrahimu, mwaka kama huu bibi yako Sarai atapata mtoto. Mwanzo 21 aya ya kwanza inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, naye Sarai akapata mwana, naye akamwita Isaka, maana jina hilo Isaka linamaanisha kicheko. Kwa hivyo Isaka kazaliwa kwa ajili ya roho, alizaliwa kwa roho, na huku kwa roho tuwezi tukasema Isaka ni mwana wa Mungu, kwa sababu naye Yesu amezaliwa kwa roho. Bora tusiite Isaka mwana wa Mungu. Mzee wangu, maiki ni yako.
Conclusion, Waislamu wanaomba Mungu na Wakristiano wanaomba Mungu.
Ndio. Ndio, tunaomba Mungu. Ndio.
Kwa hivyo hakuna kitu yote tofauti hapo. Sisi zote tuko njia moja.
Tuyuko njia moja kwa sababu mzee,
Tukubaliane, wacha tukubaliane hapo.
Hatuyuko njia moja kwa sababu wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu na tumeona Mariam ndiye amemzaa Yesu. Kwa hivyo tuwezi tukasema tuko njia moja, kwa sababu sisi tunajua Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alitumwa kwa wana wa Israeli, hakutumwa kwetu, ni mtume kwa wana wa Israeli.
Tuko
Kwa hivyo tukisema Yesu ni mwana wa Mungu tutakuwa tunadanganya, kwa sababu Mungu hazai. Kazi ya Mungu ni ya kuumba. Wewe ona egweciria mũgĩkũyũ ndĩ ũyũ ũhoro wa ma. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi ndaciaraga, ombire Gĩkũyũ na Mũmbi, aliumba Kikuyu na Mũmbi, na katika hao akĩmera atĩa? Gĩkũyũ agĩciara airĩtu 10 magĩtwo kenda mũihũru. Mzee, unajua hiyo maneno, na ndio maana naongea hiyo lugha upate raha dunia. Mzee, unajua hiyo maneno, Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi ndaciaraga. Kwa hivyo hawa wazungu walikuja wakatuletea yani kasumba ingine ya kutuambia Yesu ni mwana wa Mungu, na hiyo ni uongo kwa kweli, kwa sababu kazi ya Mungu ni ya kuumba. Kazi ya Mungu sio ya kuzaa. Kuzaa ni kwa viumbe na wanadamu na ambao waliwekwa hapa duniani ili wamwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi mzee wangu, uko na swali na ambalo unaweza kuuliza? Maana naona hapo umeelewa.
Sina swali lingine.
Una swali? Mimi nitakuuliza swali. Unaenda kanisani? Mzee, shika maiki, maiki yako. Maiki yako hiyo mzee. Jipe raha dunia. Maiki ni yako, usikuwe na wasiwasi. Hapa tu ni maswali, hatutusiani, hatukejeliani. Hapa tu ni kufunzana, watu waweze kumuelewa Allah, watu waweze kumuelewa mtume, watu waweze kuelewa mitume na ambao walitumwa katika ulimwenguni, ili watu wabainishe haki na batili, kwa sababu watu wanakuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu, tena huyo Yesu wanasema ni Mungu, tena huyo Yesu wanasema alitumwa duniani nzima. Tumekuja hapa ili tufunzane, tuwekane wazi. Naona kuna jamaa kuna swali hapo. Mashaallah.
Ha, ha.
Naam.
Mambo,
Wewe, hiyo si salamu.
habari ya jioni.
Hiyo si salamu tena.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe.
Bwana mgani? Unajua tabiri Bwana kwangu.
Bwana wa majeshi.
Eh?
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Mgani huyo?
Si wa polisi lakini wa majeshi.
Mgani huyo? Unajua kuna mwingine ameteuliwa juzi. Mgani?
Okay, niko na swali.
Uliza.
Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Aha, ameuliza Yesu ni nani? Hii swali nzuri sana. Yesu ni nani? 17:3 kitabu cha Yohana. Mpe maiki. Ameuliza swali mzuri, Yesu ni nani? Ndio.
17:3 kitabu cha Yohana kinasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo
Iseme. Na uzima wa milele ndio huu, Ndio. Ndio. Ndio.
uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpe maiki.
Asante.
Ndio.
Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani? Qur'ani 48 yake 29. Anauliza Muhammad ni nani? Yaani kwanza wewe mzuri kweli. Umekuja vizuri sana.
48 Niko hapo mwalimu.
29. Sadaka.
48:29.
Ndio.
Inasema
Anataka kumjua Muhammad ni nani? Ndio.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ama badilisha.
Ndio.
Badilisha mwalimu wangu.
Hapo kwa hapo.
27 107.
27 27 107.
107. Ndio.
27 7.
107.
Niko hapo mwalimu.
Sawa.
Niko hapo 27 107.
Inasema nini?
27
21 127. 107.
Mwalimu ni 21. 21 107.
107. Ameuliza swali mzuri, Muhammad ni nani?
Inasema.
Ndio.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Iseme. Naam.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ndio. Ndio. Hiyo ni Qur'ani inasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe mtume kwa walimwengu wote. Hebu mpe. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sababu walitumwa kwa walimwengu wote.
Sambamba.
Ndio.
Je, Yesu alifariki?
Da. Yesu
Alifariki. Tuko pamoja.
aliuawa na nani? Aliuawa na nani?
Aliteswa, mwishowe akafa, akasulubiwa.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Mwishowe akafufuka.
Ndio.
Je, Muhammad alikufa?
Ah, kwanza hiyo kasuba ya kusema Yesu kakufa.
Ngoja, bado na swali.
Ndio.
Yesu alipokufa alifufuka.
Wewe unaamini hivyo alikufa?
Je, Muhammad alipokufa aliendaje?
Aha. Yaani umeuliza swali vizuri sana. Yesu alikufa. Muhammad alipokufa uliendaje? Swali zuri sana. Unaamini Ibrahimu?
Naam, naam kabisa.
Ibrahimu alikufa?
Nimekuuliza kuhusu Yesu, sijauliza Ibrahimu. Manake nimeuliza kati ya unasema Yesu ni mtumwa, pia Muhammad ni mtumwa.
Umeniuliza ndio. Ndio.
Iwapo Yesu alikufa na akafufuka, je, Muhammad
Ndio.
Wapi?
alikufa na akafufuka?
Muhammad hajafufuka kwa sababu yuko kaburini.
Kwa nini? Yuko kaburini.
Ndio.
So tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu, je,
Na Yesu hajakufa.
Ngoja, Waswahili wanasema pamba humrudia mkulima. Wewe umesema Yesu alikufa, nani alimuua?
alisulubishwa si wanadamu?
Wapi? Eh?
Yes.
Alisulubishwa na nani?
Yeah. Binadamu.
Haya, mpe huyu. Tunaangalia tu vizuri. Unajua hapa ni kufunzana vizuri.
Niko hapo mwalimu.
Kwanza, Yesu hakukufa. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu hii kesi hata ikipelekewa Bensouda, hii kesi itakosa ushahidi, itakosa ushahidi. Yesu hakukufa wala hakufikishwa msalabani, na kama kafika msalabani, kila aliyekuwa anafika msalabani alikuwa analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu la Torati 22:21. Hebu sikiliza maneno hapo, sikiliza. Ndio maana sisi Waislamu tunasema Yesu hakufa. Ukisema Yesu alikufa, unaleta kufuru zingine, maana ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kila siku na alikuwa anamuomba Mungu, na hiyo mpango ya kumuua ilikuwa, lakini Mwenyezi Mungu akaiondoa. Sema mwalimu wangu, Kumbukumbu la Torati 22:21.
22:21.
Ndio.
Kumbukumbu
La Torati, yaani kumbuka, kumbuka, Kumbukumbu la Torati
la Torati 21
20, 22, 21.
22
21. Akiwa mtu ametenda dhambi.
20 21.
22, 21, mwalimu wangu. Ama uko Kutoka, enda Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati
Ndiyo.
22 verse 21.
22, 21 ama 21, 22.
21 22.
Ndiyo.
Niko hapo hapo ndipo sawa.
21.
22.
Haya, soma. Inasema namna gani?
Nianze juu sio?
Anzia
Nianze 18 ndio ielewe vizuri.
sadaka, anzia hapo.
Haya, inasema mtu akiwa na mwana mkaidi
Ndio. Mtu akiwa na mwana mkaidi, ndio.
shupavu asiyetii sauti ya baba yake
Kwanza Yesu alikuwa si mkaidi. Na unasikia mtu akiwa na mwana mkaidi shupavu asiyemtii baba yake wala hatii sauti ya mama yake, ndio,
wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate
ndio. Kwanza unasikia ndipo babaye na mamaye wamkamate,
na kumpeleka kwa wazee wa mji wake
wampeleke kwa mzee wa mji wake,
katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake,
ndio, wawaambie wazee wa mji wake,
huyu mwana wetu ni mkaidi shupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati,
Unasikia? Ndio, hasikizi sauti yetu. Na haya mambo yote Yesu hana. Twende.
ni mwasherati, tena ni mlevi.
Ndio. Ndio. Unasikia tena ni mlevi. Twende.
Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe.
Ehe. Enda 25, 21 mara moja.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa.
Sasa hapa ndugu yangu sikiliza vizuri. Ulisema unaitwa nani? Hebu mpe maiki kwanza.
Yakobo.
Yakobo. Yakobo. Mashaallah.
Israeli
Yakobo, Yakobo mwana wa Isaka.
Inasema ndiyo maana yake, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Israeli ya
Hebu sikiliza hiyo andiko kwa makini. Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, Akauawa.
Akauawa, nawe nawe ukamtundika juu ya mti,
Ndiyo. Ndiyo. Ukamtundika juu ya mti.
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Usikae usiku kucha juu ya mti.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndiyo. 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 Mpe maiki.
Anayo.
Yesu alikuwa na dhambi?
Kulingana na maandiko,
Hapo hiyo andiko tumesikia, akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kuuawa.
maandiko yananena kuhusu binadamu wa kawaida, hayaneni kuhusu Yesu Kristo hapo.
Akauawa. Yesu
Hakuna mahali wametaja Yesu Kristo hapo.
Oh, hakuna.
Hapo kumetajwa mtu atendaye dhambi.
Haya, mpe.
Yesu hakuwa mtendaji dhambi, manake ni Mungu.
Mpe. Oh, kwa hivyo hapo mtenda dhambi, mbona basi akufe?
Si nyinyi wenye dunia,
Kama hakuwa anatenda dhambi, mbona akufe?
wenye dunia, wasaliti wapo, wale kama wewe na mimi.
Eh? Wasaliti wa gani? La ilaha illallah. Hadi wewe Yakobo unafurahisha wewe mwana wa Isaka. Yesu hakukufa kwa sababu hakuwa na dhambi.
Yesu alikata roho na akasema, akamwambia babake Mungu, Eloi Eloi lama sabakthani.
Ndiyo. Mungu wangu, Mungu wangu, umeniacha?
Maandiko inamaanisha ni Mungu wangu, mbona
Alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
alikuwa haya akinena hayo maneno.
Na ndio Biblia inasema, ngoja subiri, mimi nakujibu vizuri sana kitaratibu tu.
Lakini je, mbona haunijibu swali langu vizuri kikamilifu?
Unajua hapa ni elimu, hapa sio kubishana. Kama ni kubishana ni huko kwa siasa, hapa ni kufuzana tu maneno ya Mwenyezi Mungu. Inasema akiwa mtu ametenda dhambi, impasayo kwanza kauawa, kisha akapelekwa wapi?
Mtu tunaongelea kuhusu mtu, hatuongelei Yesu.
Ndio. Kwani Yesu hakuwa mtu?
Yesu kwani alizaliwa na
Alitiwa msalabani, msalabani alitiwa kwa sababu gani?
Eh?
alizaliwa na nani?
Na Mariamu.
Mariamu.
Ndio.
Kupitia njia gani?
Ya Roho Mtakatifu.
Alafu wewe na Yesu kuna tofauti?
Kwa hivyo hakuwa mtu. Mimi na Yesu tofauti ni moja tu.
Yeah. Mbona?
Tofauti ni moja. Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, lakini ni binadamu kama mimi.
Kamilifu.
Hata mbinguni saa hii, wacha nikupeleke mbinguni. Matendo ya Mitume 7:55.
Moja kwanza, sikatai Yesu ni mtumwa, ni ukweli, lakini Yesu alifariki na akafufuka.
Ndio, ndio. Hapo sasa ndio unaleta kufuru sasa. Ukisema alikufa na akafufuka,
Lakini Muhammad hadi kufa kwake hakueleweki.
ni kwa sababu kuna mambo na ambayo tunafaa tukufunze ili uweze kuelewa. Kufa ni kufa kwa kawaida, na mtu anakufa kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa uhai. Anatoa uhai wako na wewe unakufa. Ukisema Yesu alikufa, Mwenyezi Mungu ndiye anatoa roho. Wapi Mungu kamuua Yesu, ndugu yangu? Kazi ya kuua ni ya Mungu, ujue hivyo. Ukisema Yesu aliuliwa na Mungu, wapi Mungu kamuua Yesu?
Mungu haui.
We, Kumbukumbu la Torati 32:39, ati Mungu haui.
Mungu haui.
Biblia iko hapo, soma ndugu yangu uelewe maandiko bwana. Kumbukumbu la Torati 32:39. Usiseme Mungu haui.
Iko hapo 32:39.
Ndio.
Fahamu sasa kuwa mimi mimi, naam, mimi ndiye,
Fahamu sasa kuwa Yakobo. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Sikiliza, Mungu anasema mimi ndiye, wala
wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naua mimi,
Sikiliza, ati Mungu anafanya nini?
anafanya exercise.
Mpe asome. Ati Mungu anafanya nini? Naua mpaka anashangaa, anashindwa hii ni Biblia yenye anasomaga ama ni gani?
Naua mimi, nahuisha mimi.
Mungu anasema naua mimi, nahuisha mimi. Kwa hivyo ukisema Yesu alikufa, aliuawa na nani?
Yesu aliuawa na binadamu, si ndio?
Eh? Aliuawa na nani?
Binadamu.
Wapi sasa tutolee andiko aliuawa na binadamu.
Unajua vizuri sana, ila
Biblia iko hapo, Qur'ani iko hapo. Kesi kotini, habari kwa magazeti. Hapa ni Biblia na Qur'ani. Eh. No andiko.
Ameshaelewa kidogo, ameelewa kidogo.
Eh?
hatukubaliane hapa.
Tukubaliane namna gani? Wapi Yesu kafa?
Yesu alisalitiwa, mwishowe akauawa.
Na nani?
Wacha nikufunze, Yesu hakukufa, ila kuna mtu alishikwa akauawa kwa ajili ya Yesu. 15:21. Sikiliza hiyo andiko. Inachoma injili yo.
Ni ukweli inachoma.
15:21. Twende mwalimu wangu, kitabu ni Marko. Hapa ni elimu, elimu bora. 21.
15:21, niko hapo.
Ndio.
Wakamshurutisha mtu,
Ukisikia ya kwamba kushurutisha ni kulazimisha.
Wakamlazimisha.
Wakamshurutisha mtu, yaani wakamlazimisha mtu aliyekuwa akipita, yaani hapa kuna jamaa alikuwa kutoka kule mashambani, jina lake Simioni Mkirene,
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita, akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndio. Ndio. Ndio, huo msalaba ulikuwa umebebwa na Yesu, ili auchukue msalaba wake.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Ndio.
yaani fuvu la kichwa.
Yaani huyu Simioni amewekelewa msalaba akapelekwa mpaka Golgotha, mahali paitwapo fuvu la kichwa. Twende.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane,
Wakampa mvinyo. Kwanza hiyo ni ile chang'aa, ile konk, ile imeshika kabisa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, Ndiyo.
asiipokee. Wakamsulubisha, wakamsulubisha.
Ati unasoma Biblia?
Hata naiona hii hapa.
Wakafanya nini?
Wakamsulubisha, wakamsulubisha.
Yakobo anaangalia hapo, waka
Wakamsulubisha
Bas, huyo ndiye alisulubiwa. Yesu hakusulubiwa.
Simioni Mkirene, baba ya Iskanda na Rufo.
Mpe maiki. Ndio.
Bado anaisoma kidogo, imekuwa ni mpya hii.
Anaisoma. Yaani Biblia ni mpya.
Hii huipati kwingine hii andiko.
Hiyo upati kwingine hiyo.
Hii andiko huwezi ipata mahali kwingine,
Iko na Waislamu tu peke yao.
lakini ndani ya Biblia. Marko Mtakatifu 15, endelea 21 mpaka 24.
Ndio. Ndio.
Hii ni Biblia kamilifu ama ni ile Bonoko?
Unataka tusome andiko gani ndio ujue ni kamilifu hiyo? Tusome andiko gani ndio ujue ni kamilifu? Usiende, kaa hapo. Tulia tu hapo. Ndugu yangu, alafu huyu ndugu yetu mzuri anaitwa Yakobo, anauza hizi vitu za kupikia chakula, yani kupakua pakua, nzuri sana. Yakobo mpaka amepotea, amesema hiyo Biblia si ya kawaida kwa sababu ameona haki ndani yake.
Sasa itabidi Yakobo andike akaangalia Biblia nyingine.
Hata anataka tusome andiko gani? Soma 3:16 ndio aone kama ni ya kweli. 3:16. Wasiseme ni Biblia ya Waislamu hiyo.
3 Marko.
16. Yohana.
Oh, Yohana.
Ndio. Yohana 3.
Yohana Niko hapo.
Ndio. 3:16.
3:16.
Anaona kuna jamaa pale akana swali. Uko sawa eh?
Akuja tuulize swali hapa.
Kuja nini? Kuja karibia hapa.
Jojo baba, usitie wasiwasi.
Bora usikuwa umetoa roho.
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii
Ndio. Kwa maana jinsi hii. Ndio, Yakobo mahali uliko, sikiliza hiyo andiko. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamleta mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hebu nisalimie ndugu yangu hapa. Yapo ndugu yangu. Anapita kama traffic. Haya.
Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali ndio zima milele. Hiyo ndio andiko na ambayo inathibitisha hiyo Biblia ni ya ukweli, kwa sababu Yakobo ameangalia akaona kuna jamaa alisulubishwa na sio Yesu, akaona hii Biblia ni kama si ya ukweli. Hebu mpe kijana wetu hapo tusikie maneno ambayo ako nayo.